Tumefika hapa kwa sababu wananchi wa Mombasa walituuliza ya kwamba wanatumia pesa nyingi kwenda Miritini pale kwa terminus ya SGR. Mtu anatoka Nairobi anatumia masaa 5 ama 6, alafu akifika hapa Mombasa terminus anatumia masaa mengine 2 kufika hapa Mombasa mainland. Ndio tukasema tutatengeneza hii section ya kilomita 14, na mimi nafurahi leo ya kwamba sasa itawezekana kwa wana Mombasa, wafanyibiashara, watu wa hapa pamoja na watalii waweze kufika kwa terminus ya SGR na wafike hapa Mombasa mainland bila ya kuhangaishwa na mambo ya traffic. Pia ninyi kama wananchi wa Mombasa mlitueleza ya kwamba ni bei ghali, kama ni matatu 300, 400, kama ni taxi ni shilingi 800, 1000. Lakini kwa sasa bei ya kutoka hapa CBD kilomita 0 hapa Mombasa mainland mpaka pale terminus ya SGR itatoka hiyo shilingi 300 kwa matatu, shilingi 800 kwa taxi mpaka shilingi 50. Na mimi pia nataka niwaeleze wana Mombasa ya kwamba mbali na kuunganisha sehemu hii na terminus ya SGR, vile vile nimeeleza waziri na Railways waanze sasa kupanga vile tutaunganisha hapa pia na Dongo Kundu. Tuko na kilomita karibu 35, kwa sababu pale Dongo Kundu pia niliwaeleza watu wa Mombasa, tumeongea miaka nenda miaka rudi kuhusu mambo ya Special Economic Zone ya Dongo Kundu. Lakini jana nilikuwa na ndugu zetu waegezaji, watu wa Afri Exim Bank, kampuni ya Arise. Tumeanza jana kule Vipingo na sasa tuko na pesa shilingi milioni 500 dola ya Marekani ama shilingi bilioni 65 za Kenya kutengeneza Special Economic Zone ya Vipingo, kutengeneza Special Economic Zone ya Dongo Kundu na kutengeneza Special Economic Zone ya kule Mombasa. Tumekubaliana ya kwamba siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko haina nafasi tena katika serikali na katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeungana. Tunaelewana? Ndio tumeunganisha tukawa na serikali ya broad-based ambayo inawajumuisha Wakenya wote, kwa sababu ya muhimu sio mashindano ya kisiasa, sio malumbano ya kisiasa, sio mambo ya mirengo. Ya muhimu ni vile tutabadilisha Kenya, tuondoe umaskini, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa, tuzalishe nafasi za ajira wa vijana wetu wa Kenya, tuzalishe uchumi Kenya, tuondoe umaskini, tuwe na utajiri, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Mombasa, jameni, nawauliza, munasema tuungane ama tutengane bwana? Tuungane, sio? Ndio tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaeleze,